Tulia. Ushaijiuliza firefly huwaka light aje? Ama ulidhani ni signs from heaven? Zii, acha nikuchanue. The reason why fireflies huwaka light ni ku attract mates. Fireflies za male huwaka light ndio females ziweze kuwa identify time ya mating season. Fireflies hukuwa na light producing cells kwa abdomen. Hizo cells zikipata energy na oxygen size yake zihutoa light. Hii inaitwa bioluminescence. Hiyo light huonekana kwa sababu firefly iko na abdomen translucent, inaweza pitisha light vifiti. Bioluminescence hupatikana hadi kwa animals za ocean. Anglerfish hutumia light yake kwa places hazipatagi mwangaza at all ndio ku attract prey. Usiseme sijai kuchanua. Oya, hebu maintain. Ushaijiuliza nani alipost the first video on YouTube? Welcome to Ushaijiuliza. YouTube ilikuwa founded in 2005 by three former PayPal employees, Chad Hurley, Steve Chen na Jawed Karim. The website's domain ikakuwa registered on February 14th, 2005. On April 23rd, 2005, at 8:27 p.m., the co-founder of YouTube, Jawed Karim, alipost a 19 seconds video titled Me at the Zoo, akiwa amesimama mbele ya elephant mbili at the San Diego Zoo in California. Ikawa the first video on YouTube. Hii video ilikuwa ranked by Business Insider as the most important YouTube video of all time. As of time na record hii video, Me at the Zoo iko na 334 million views.
Tulia, maintain. Ushaijiuliza mbona stenje zinakuga zimepaintiwa colour za flag ya Uganda? Ama ulidhani Museveni ndiye Inspector General of Police? Zii, acha nikuchanue. Kenya Police iliformiwa between 1887 na 1902 na wakoloni wa Imperial British East Africa ndio kuprotect duka na stores zao zilikuwa kwa coastline ya Kenya. After Kenya ilipata independence in 1963, senior officers wa Kenya Police wakakuwa ni wa Kenya. Color red, yellow na blue zikakuwa ndio official colors za kupaint police station. Color blue husymbolize the police force, red hushow protection ya life na yellow huonyesha protection ya property na mali ya umma. Although hizi colors zinaenda kufanana za flag ya Uganda, it's just a coincidence. Haziko related. Nipe follow kama hukuwa unajua.
Did you know the lesser flamingo inakuwaga classified as a near threatened species? The name flamingo imetoka kwa the Spanish or Portuguese word flamengo, which means flame colored. Zinapatikanaga in Western India na parts za Sub-Saharan Africa. Flamingos zinakuwaga famous for their pink colored feathers. Their color huletwa na beta carotene. Hii ni pigment ya red orange yenye hupatikana kwa algae, shrimp na larvae hizi birds hukula. Ndani ya digestive systems zao, enzymes hu break down carotenoids into pigment yenye hukuwa absorbed by fats in the liver and then hukuwa deposited kwa feathers, beak na skin. Because of different habitats na food, some flamingos hukuwa different shades of pink. Zingine hukuwa orange ama red, while others ni za pure white.
Maintain. Ushaijiuliza mbona inakuwaga hard kugonga inzi? Ama ulidhani ni wewe uko na kasoro mahali? Zii, acha nikuchanue. Miaka kibao za evolution zimefanya nzi zikuwe adapted kuhepa predators zile ziwa dishi. Moja ya hizo adaptations ni macho zao. Inzi ziukuwa na 4000 lenses kwa kila macho, in total 8000 lenses. Hizi lenses hufanya zi process information 10 times faster than the human eye. So ukimove kuzigonga zinakuonanga ni kama unaenda in slow motion. Pia kumbuka inzi ni insect, ziko na miguu sita. Zinatumiaga hizo miguu kukaa rada ndio ukikaribia kuzigonga zinaruka juu teke. Hizi factors hufanya kugonga nzi kuwe hard sana. Enyewe hiyo hukuwa unajua. Maintain. Ushaijiuliza mbona chura hupiga hii kelele usiku? Mi naitwa Newton Gitau. Welcome to Ushaijiuliza. Kama ushai notice, time kumenyesha, chura hupiga kelele vizi. Hiyo sound inaitagwa croaking. Frogs hucroak usiku ndio kuattract mates na pia kudefend territory. Chura hutokea mostly after mvua imenyesha fiti na kuna pools za maji. This is because hiyo ndo time fiti yao kumate na kutaga mayai ndani ya maji. During mating season, males hutafuta place fiti iko na access to females. Huwa zina defend hii territory from other males. Zinatumianga hii sauti ndio kufukuza rivals na sometimes ikibidi zinapigana vita vizi. Tebu niambie hapo kwa comments. Ushaisikia chura zikicroak usiku?
Ngoja, ushaijiuliza hizo sticker hukuwa kwa fruit za supan za nini? Ama ulidhani fruit decoration? Zii, acha nikuchanue.
Hizo stickers mainly hutumika kushow hiyo fruit imeproduciwa na kampuni gani na imetoka country gani. But kuna other details hapo. Kuna numbers hukuwa kwa hizo stickers kuonyesha vile hiyo fruit imeproduciwa. Kama kuna digits 4 na the first number ni 4, inaonyesha pesticides zilitumika in production. Kama kuna 5 digits na the first digit ni 8, inashow hiyo fruit ni genetically modified. Most likely seeds zake zilijengwa kwa lab fulani. But kama hiyo sticker iko na 5 digits na the first digit ni 9, juu hiyo fruit imegrowiwa organically. Iko good for your health, but ukibuy M-Pesa yako itakasikia. Follow na ulike kama hukuwa unajua.
Maintain. Unafaa kukaa rada sana ukicheki trailer ya mafuta kwa barabara. Most guys hufikiri inakuwaga na tank moja bigi, but sio hivo. Hivi ndio tank yake inakaaga ndani. Iko na partitions huko katikati. Some tankers hukuwa na partitions ziko fixed na zingine hukuwa na shimo through ndio kubalance pressure ndani ya tank. Bila hizi partitions, dereva trailer akikanyaga mafuta, liquid yote itarudi nyuma, ama akikanyaga brakes, liquid yote inasonga mbele. Hii ni dangerous sana, especially at high speeds ama kona sharp, because inaweza cause trailer ianguke. So hizi partitions huprevent liquid kusonga ndio kuongeza stability. Usiseme sijai kuchanua.
Cheza chini mtunguyas. Ushaijiuliza mbona kwa keyboard ya comp ama lapi kuna bumps kwa F na J keys? Ama ulidhani walisahau kuweka bumps kwa hizo keys zingine? Zii, acha nikuchanue. Kompyuta zikianza, sio wase wengi walikuwa wanaweza kutype bila kuangalia keyboard. Inventors wakamedi, wakaamua kuseti bumps kwa keys ndio zifeel ukitype. Hizo F na J keys hutumika kama home buttons. Zinakusaidia kujua place mikono yako iko kama unatype bila kucheki keys unafinya. Nipe like kama nimekuchanua.
Maintain. Ushaijiuliza mafuta huenda wapi ukilose weight? Mi naitwa Newton Gitau. Welcome to Ushaijiuliza. According to WebMD, mafuta kwa mwili huletwa na excess calories. Iko hivi. Excess energy from food umekula inakuwa stored kwa mwili ndani ya fat cells in the form of triglycerides. Hivyo ndio body hu preserve energy ya kutumika kama baadaye. Ukienda gym ama ukiwa na calorie deficit, process ya fat loss hukick in. Body fat hukuwa broken down into energy by the body na hizo fat cells hupungua in size. Hii process huachilia carbon dioxide na maji kama byproducts. Carbon dioxide itatoka ukibreathe out na maji itatoka ukisweat, ukilia ama ukikojoa.
Tulia. Ushaijiuliza mbona February inakuga na 28 days? Ama ulidhani walisahau kuweka hizo siku zingine? Zii, acha nikuchanue. Kalenda tunatumianga inaitagwa Gregorian calendar. Ililetwa na Pope Gregory the 13 in 1583. Before the Gregorian calendar, wase walikuwa wanatumia the Julian calendar. And before that, Roman calendar ndio ilikuwa inatumika. The Roman calendar ilikuwa na 10 months from March to December, consisting of 29 ama 31 days. Hiyo calendar ilikuwa based on lunar cycles. Miezi mbili zilikuwa na winter na crops hazikuwa zinapandwa ama kukuwa harvested, so hizo miezi hazikuwa zinaonekana zikiwa important. Later, Roman King Numa Pompilius akaongeza 2 new months, January na February, ndio mwaka moja ijae. The reason why Romans walikuwa wanadai days zikuwe 29 ama 31 ni because walikuwa wanaona even numbers zikiwa unlucky. Unfortunately, 12 months times any odd number of days is equal to an even number. Ndio days za calendar ziadd up to 365. February ilichaguliwa ikuwe na 28 days. Hiyo ndio time Romans walikuwa wanaona they are dead. Later, Julius Caesar akarearrange hiyo calendar ndio ireflect the movements of the sun badala the lunar cycles. Hiyo Julian calendar ikakuwa fine-tuned na Pope Gregory the 13 hadi ikakuwa kalenda tunatumianga leo. Hiyo ulikuwa unajua? Tulia, cheki. Ushaijiuliza akalampu kwa end ya power cable za screens ni ya nini? Ama ulidhani engineers waliingia medi? Zii, acha nikuchanue. Au kanyamo huitwa ferrite core ama choke. Hapo ndani huwa imesetiwa magnetic iron oxide ya kutuliza interference. Hiyo ndio the same interference hu happen ukimake phone call kando ya maspinje. Hiyo ferrite core ndio prevent glitching ya mascreens na TV zikiwa connected kwa power. Hiyo hukuwa najua.
Tulia. Fingerprints zako zinakuwaga unique. Ni almost impossible kupata watu wawili wanashare fingerprints. In fact, according to BBC Science Focus,
Probability ya kupata na two identical fingerprints ni less than 1 in every 64 billion. Hata identical twins hawashare fingerprints. Fingerprints zako zilianza kuform before uzaliwe. Fetus ikianza kugrow, outside layer skin hukuwa smooth, but after about 10 weeks, layer skin iko huko ndani inaitwa basal layer huanza kumea faster than layers ziko juu yake. As hii layer inamea faster than the rest, inaanzanga kujikunja kunja. By the time fetus iko 17 weeks old, fingerprints inakugazisha set. Even though hii process ina sound random, size na shape ya fingerprints hukuwa not only determined by your DNA, but pia vile fetus ita develop. Factors like position ya mtoi kwa womb, blood pressure, nutrition, pamoja na rate ya vidole kumea huaffect vile fingerprints ita develop. According to BBC, hii process ni similar to the way animals like zebra na leopard hupata markings zao.
During the Mau Mau War, leaders wengi walikuwa captured na wengine wakamadwa. For example, on October 21, 1956, Dedan Kimathi alidandiwa na akakuwa hanged. After Kimathi kugenya, Musa Mwariama alibaki the highest ranking Mau Mau leader. Kutoka ingie vita in 1951 hadi Kenya ipate independence in 1963, hiyo time yote hakuwa captured. Na si ati British colonialist hawakuwa wanatry kumdandia. Kuna times alibaki kidogo tu kupatikana. Hata kuna time walimpiga ridhi saba na wakamada Mau Mau soldiers almost punch wakitry kumdandia. After independence, Mzee Jomo Kenyatta alionyesha vile amemrank na akamwai the Elder of the Burning Spear Medal. Later in 1989, Musa Mwariama alienda raundi na arifu yake huko Ukambani. Kidogo kidogo, arifu yake akaumwa na nyoka. Kwa hiyo shughuli ya kunywa poison kutoka kwa hiyo kidonda, Musa Mwariama hakuwa anajua kona cavity. Poison ikiingia kwa hiyo meno na akagenya. Akazikwa in Kiambogo, Meru County, na mti kapandwa kwa kaburi yake na iko hapo hadi wa leo.